Guys, hi everyone, welcome to my channel. In case you are new here, karibuni sana, and if you are a returning subscriber, just know I love each one of you, nawapenda sana sana sana. Karibuni sana, na kama unajua uko hapa na uja subscribe, hakikisha unapiga hiyo subscribe button, unaigusa tu. Then make sure you like the video, comment hapo chini, do you think whatever I will say to this video, in this video, jameni, jana siku upload, muniwie radhi, sawa sawa. Yes, karibuni sana sana for today's video, and I'm so happy for you joining to today's video. Kama mjuavyo, Hatujakuwa tukiona Freddy for a while, Hatujakuwa tukimwona, but at least amejitokeza atuambie whatever has been going on, and at least amefunguka na akatuambia walikuwa wanadanganya huko police station ati Bravo ati alikuwa ametolewa na what do we call bill, hiyo ati alikuwa ametolewa na bill kama tujuavyo, na according to whatever DCI Frederick said, Walimtolea kwa police station. Kumbuka kuna watu wengi wamekuwa wakifanya kazi na Bravo for a while na wamekuwa wakijuana. Nikisema hivi, kama umekuwa ukiwafuatilia utajua ni kina nani hawa ambao nitakutajia in a short while. Sawa? Yes. Kumbe walimtoa na cash bail. Kumbuka hii si sheria kutoka kotini, 'cause si mara ya kwanza yeye kwenda kotini, so haikukuwa ati atolewe na cash bail kama hii maneno ijakamilika. And remember, huyu ni gaidi mwenye amepatikana na makosa kadha wa kadhaa. Kumbe they took the advantage, walichukua advantage ya DCI Fred kukuwa hayuko kwa station, so wakafungulia Bravo na cash bail, na hii cash bail si eti inaenda kwa gava, wanakula wao wenyewe. Nimeona hapo kwa comment section watu wakisema ya kwamba walimfungulia ndo apewe mabunduki ya kuissue kina magoons wake na OCS na OCPD, 'cause wako kimoja hivi, wako kimoja hivi, and they know whatever they are doing, and wanajua kabisa, Wakishafungulia tu hivi Bravo, biashara zitaendelea zile za ulaguzi wa madawa za kulevya, 'cause alikuwa anafanya hiyo kazi ya kuragua madawa za kulevya. And since Bravo akiwa ndani bado hiyo biashara bado haiendelei, that's why walimfungulia ndo at least apewe hata apewe zile mabunduki za kuenda kujisecure, yani aende ape hao wenye wanafanyana na wao hao magoons wake ndo waweze kuendelea na kazi. Yo Bravo niliona alitoa video akijigamba venye ameshinda Senior Dave. Kumbuka huyu ni gaidi mwenye akona housemaid wa Senior Dave, like seriously, na anatoa video akiongea tu pale na vinywaji, anasema nimeshatoka, so hakuna venye utanishtua, hauwezi nishtua in any way, eh? Yani huyu mtu ako na kiburi. Hey! Bravo ako na kiburi ingine hapo, hata we mwenyewe ukimsikiliza tu hivi unaona tu huyu mtu ako na kiburi. Ati wanasema ati wata arrest Senior Dave ati cause of the killings yenye walifanya huko Malindi. There is no one to arrest Senior Dave because kuna evidence, eh? Kuna evidence. How you cannot just shoot someone like that, eh? Na kama tujuavyo hazikukuwa ati live bullet. It was just a rubber bullet, na ndizo walikuwa wanatumia kuji protect, Kumbuka kule kuna magaidi wa Bravo wengi sana by the way, na huko ndiko walipata hata baba yake na walimpata na Bravo ye mwenyewe. Like seriously, na walikuwa wamepanga kumtoa kidney. Yo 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 yo. Yani ugaidi hafichi, hafichi, hajifichi, like seriously hajifichi. Na anasema vizuri live kwa kamera ati hawezi nishinda nguvu, ati ulikuwa unaona kama umenishinda nguvu, hauwezi. He, nakwambia wewe, eh? DCI Frederick ameshakuja, eh? Atadeal na wewe vilivyo, eh? Atadeal na wewe. Wacha kujigamba venye unajigamba, hmm? Sahii najua unajigamba sana, na tafadhali tafadhali, Senior Dave, sio mimi peke yangu nasema usirudi Malindi, sio mimi tu. Kumbuka huyu gaidi ashafunguliwa, haujui ameenda kona gani, haujui ako side gani ya dunia. So just try your best not to go back to Malindi because you don't know whatever this gentleman called Bravo is planning for you. Tafadhali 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 usirudi huko. Sio mimi tu nimesema hivyo, but pia mafans wako pia wanasema hivyo. Usirudi huko, usirudi huko. Kama alikuwa na capability ya audacity ya kuchukua baba yako, hakuna kitu ingine anaweza ogopa. Sidhani kama kuna kitu anaweza ogopa, lakini hana nguvu yoyote, imagine. Yes, anaweza kuwa na nguvu mingi huku kwa gava, lakini hakuna kitu yenye anaweza kufanyia, imagine. Just mkuwe tu kwa maombi, na sisi pia tutakuombea sana sana, na hatujaacha na bado yani you will win this battle. This battle is not very hard when it comes to God. Eh? The battle is very right. Very right of course. Na sidhani kama Mungu anaweza kuachilia. Umekuwa ukisave watu wengi by the way. Umekuwa ukisave lives mingi mingi na Mungu hawezi kuachilia. So hata Bravo apewe bunduki zinakaa aje, apewe AK47 sijui huo nini nini, apewe mapisto, apewe nini, hawezi kushinda. Just trust you me, trust you me, hawezi kushinda. Ukiwa na Mungu hauwezi shindwa, hauwezi. Leave alone kukuwa na team, but hata wewe personally ukikuwa na Mungu wako, najua hii battle itakuwa rahisi kwako. Anyway, you guys make sure you subscribe to my channel. Make sure you like the video. Show me love. Show me love. Kama mnapenda Senior Dave, piga likes kwa hii video. Eh? Piga likes. Sawa sawa. And meet on my next video. Nawapenda sana sana sana. You mean a lot to me. Thank you guys for watching.